Wa kuabudu huu, wa wapi tukaabudu, lini tukaabudu, na sadaka ya aina gani tukatoe, ndio ulizaliwa hapa. Mafarakano yalianza hapa. Kuna watu leo makanisa yao yako na nguvu sana ya kutoa sadaka, na kuna mengine ukiwaambia sadaka unazua ugomvi. Na wengi waliotoka kule wakafika kwenye maombezi hapo, ukimwambia mtu habari ya kutoa sadaka anahama kanisani. Mwingine anachukia, mwingine anasema ehe, kashaanza. Ajui kwamba yeye sio wa kwanza, inawezekana ni alama ya baba yake iko ndani yake. Kizazi cha Abel kinafurahia sana kutoa. Kinafurahia kutoa. Kizazi cha Kaini kinachukia kutoa na kinapenda kutoa makwasukwasu au makwalukwalu, magwalagwala, mashilingi shilingi. Na wanakuwaga wajanja. Akitoa kwa mfano sehemu kama hapa, akifika anataka kutoa, anajua hili ni shilingi, akiliangusha hapa linaweza likamtia aibu. Leo mmebarikiwa leo, sioni shilingi humu. Uwe hai. Wow. Kote kuna noti. Okay, mwenye shilingi 100 anipe au mwenye shilingi 50. Najua ulikuwa tu umeiweka tu kwa nani tu, labda change ya ice cream. Ehe, Mungu akubariki mwanangu. Mungu akubariki tayari. Sikiliza. Sikiliza mlio wa sadaka ya wana wa Kaini. Wangapi wameisikia? Sikiliza tena mlio wa sadaka ya wana wa Kaini. Kama umesikia punga mkono wako juu. Ehe. Lakini sikiliza hii sadaka, hapana, hii ilishawekwa. Nani mwingine ana noti? Lete tu. Wow. Unaona? Ehe. God bless you, God bless you. Sadaka ya wana wa Abel. Isikilize. Ukisikia niambie hiyo baba. Umesikia? God bless you. Sikia. Umesikia? Sikiliza wana wa Kaini. Sikiliza wana wa Kaini. Sasa kuna wana wa Kaini ambao wako very very clever, wajanja kweli kweli. Anapotoka kuja kutoa sadaka yake, akifika hapa anataka huu mkono wote uzame mpaka kwa utaratibu wa hali ya juu namna hii. Huwezi kusikia ngwajala. Ni namna fulani ya ujanja na kujificha, lakini hawajui kwamba katika ulimwengu wa roho yuko anayeona, Mungu mwenyewe. Kaini anachukua wanyama walionona, sadaka nzuri, anapeleka kwa Bwana. Habili anachukua sadaka mbaya, alafu anataka baraka zifanane. Haiwezekani. Anayetoa vizuri anabarikiwa zaidi, anayetoa vibaya analaaniwa zaidi. Wakati fulani Yesu kwa shida hii aliulizwa maswali.
Kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 17 mpaka 20, maswali ambayo yalikuwa ni ya msingi, namna ya kuabudu, wapi pa kuabudu. Lakini chimbuko la maswali haya yalitoka kule. Baba zetu walikuwa wanaabudu katika milima hii, lakini sasa wasemaje? Ndio chimbuko la udhehebu hapo lipoanzia. Hawa wanatoa, hawa hawatoi, hawa wamebarikiwa, hawajabarikiwa. Mimi nakwenda kwenye baraka huku. Kama umefika hapa lazima ujue wewe ni mbarikiwa wa Bwana. Lakini kuna wengine wanakuambia, mnakimbilia baraka baraka tu, mnakimbilia miujiza miujiza tu. Sasa niko duniani, unataka mimi nisibarikiwe, unataka niishi kwa shida, sikai na wewe. Uponyaji tu, uponyaji tu, mnakimbilia kuponywa ponywa, miujiza miujiza tu. Elewa tu, huyo ni kizazi cha nani huyo? Wewe umesema. Yohana sura ya 4:17, maandiko yanasema hivi. Yohana sura ya 4:17 hadi 26. Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vema, sina mume, kwa maana umekuwa na waume watano, naye uliye naye sasa siye mume wako. Hapo umesema kweli. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu. Angalia hapo 20. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudu. Yesu akamwambia, Mama, Yesu akamwambia, Mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala katika Yerusalemu. Nanyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuwaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye. Swali la tuabudu wapi, tukatoe nini, alijaanzia wakati huyu mwanamke lilimchanganya, lilimvuruga. Lakini elewa, wazazi wetu wale Adamu na waliwazaa kina nani? Abel na Kain. Na angalia Kain na Abel wanavyoenda kutoa sadaka. Angalia madhehebu yanapochibuka hapo. Angalia wivu unapotokea hapo. Kwa huyu kaenda kutoa kizuri, kaenda kutoa kibaya, tayari wanatofautiana. Huko kwenu kwenye kutoa tu, huko kwenu kwa nyinyi kuombewa tu, huko kwenu kwa nyinyi sijui ererere, ndio hapo hapo mgawanyiko unatokea. Ni wapi huko? Kule bwana, tukienda kule. Wapi? Tukienda kule, na sisi tukienda huku. Mwanamke anamuuliza Yesu, nahitaji ufafanuzi mahali pa kuabudu, kwenye mlima huu au Yerusalemu. Natoaje na sadaka? Nimeambiwa kwamba Masia anakuja, ndiye Kristo, atufunulia yote. Inawezekana ndio wewe, nifunulie. Akamwambia mwanamke, unayesema naye sasa ndiye. Unasikia sauti ya Nabii Suguye hapa na kufunulia ili somo. Ukilipokea kwa mikono miwili hautabaki vile ulivyo. Nasema hautabaki vile ulivyo. Ninakuombea saa hii maisha yako yalipokwama yanasuke, yapige hatua, yaendelee mbele kwa jina la Yesu Kristo. Uwe hai, uwe hai, uwe hai. Na nasikia upako mapema vipi? Na mimi nataka nikufundishe. Hebu tuangalie tabia za Kaini na wanawe. Tukiangalia tabia Tutapata kujua na alama zao pia. Sema amen. Tabia ikupe kujua ndio alama yenyewe. Tabia za Kaini na wanawe. Namba 1, wana roho ya uuaji. Wana roho ya uuaji. Wana roho ya uuaji. Ni wepesi mno kutoa mimba, hata kama wana ndoa takatifu ndani. Hata kama wana ndoa takatifu ndani. Hey, huyu mtoto bwana tukumpangilia bwana, kamfyatue huko. Imeingia ghafla hii bwana. Wanaweza wakawa wanaimba kwaya, wanaweza wakawa viongozi wa kwenye madhabahu, wanaweza wakawa wana sifa mbalimbali katika nyumba za Mungu, lakini wana roho ya uuaji. Anaweza iko kwa mama au kwa baba. Nitaonekanaje sasa? Mbona kaja ghafla? Mwanangu hajafikisha hata miezi 9, hata mwaka bado. Hapana bwana, siwezi, haiwezekani. Sasa mke wangu vumilia basi, mume wangu hapana, hapana, hapana. Sasa nenda kwa daktari. Nimeshampigia tayari simu isitoshe. Amesema bei gani? Milioni 2. Haina shida. Draw hiyo hela, nenda kaifatue. Wanakwenda fia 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 fia. Siku ya kwanza tu mtoto anapotungwa mimba tap, ile siku ya kwanza tayari Mungu anaweka uhai saa ile ile. Saa ile ile. Usiniambie ilikuwa ndogo, ina siku 3, ina wiki 3, ina wiki 2. No, ile siku ilipoingia yai la mwanamke lilipokutana mbegu ya mwanaume, fertilization ikafanyika pale, tayari kiumbe kinaishi. Tayari kuna pumzi ya Mungu kwa yule mtoto. Wana roho ya uuaji, wana roho ya kuchinja, wana roho ya kuharibu. Kwani Kaini alikuwa haendi kuomba? Alikuwa haendi kuabudu? Alikuwa haendi kutoa sadaka mbele za Mungu? Alikuwa anatoa sadaka. Imefupisha hapa, alikuwa anatoa sadaka, alikuwa anaenda kuomba, wenda walikuwa wanaimba, walijifunza namna Mungu anavyozungumza tangu anazaliwa, anaona baba yake na mama yake Mungu anavyozungumza nao. Walikuwa wanajua. Kaini alikuwa anajua. Na ndio maana alipomchukua ndugu yake twende kwenye ibada, alikuwa jambo la jepesi, alikuwa jambo gumu kwao. Ilikuwa rahisi sana, twende sadaka zangu, anachukua mahindi, anachukua sijui ni mtama kitu gani, twende. Na yeye anachukua walionona, walishakuwa wanamjua Mungu tayari. Walijua ibada inakamilishwa na sifa na kuabudu na sadaka na neno la Bwana. Kwa hiyo usiniambie nimekaa miaka mingi ndani ya dini yetu. Hapana. Usiniambie nina uzoefu na Mungu. Hakuna cha uzoefu. Kama hujajijua ndani yako una alama ya nani, iko shida. Nataka leo nitoe hiyo alama ya adui iliyoko ndani yako. Nataka leo niibomoe hiyo alama ya adui iliyoko ndani yako. Sema amen. Wana wa Kaini wako tayari kuua wengine ili wapate madaraka. Wako tayari kuua wengine wasifanikiwe katika huduma. Wako tayari kuua huduma za wengine. Roho ya wana wa Kaini, akiona mwenzake anachipua kidogo namna hii kiroho, anamzima. Anamzima. Akiwa anaomba sana, anamzima. Inaweza ikawa kwa viongozi wenu kabisa. Inaweza ikawa ndani ya kwaya, ndani ya praise team. Unashangaa huyu ampendi, huyu ampendi, huyu ampendi huyu. Muulize mwenzako, una roho gani wewe? Huyu akiimba vizuri mwingine anachukia. Huyu akisifu mwingine anachukia. Where are you going? Huyu akiomba vizuri sana anakasirika. Unakasirikia nini? Tunajenga nyumba moja. Kwa nini tugombanie fito? Kwa nini tuuane?
Kwa nini usifurahi mwenzako anapoinuka? Kwa nini usijisikie raha mwenzako na yeye nyota yake inapoanza kuchanua? Huyo ni ndugu yako, dada yako, kaka yako. Anapofanikiwa na wewe furahi, furahi naye anapofanikiwa katika mafanikio yake. Kwa nini unamzima? Kwa hiyo unamzima, utadaiwa hiyo roho unayoizima. Utaitolea hesabu siku ya mwisho. Hakuna mwanadamu ambaye amezaliwa au ameletwa duniani hapa akiwa mtupu. Kila mtu ana kitu. Una kitu Mungu amekupa kwa ajili ya watu. Na iko kitu chako hakifanani na Suguye kabisa. Yaani Suguye ni Suguye na wewe ni wewe. Mwambie mwenzako ulichonacho wewe sio kama cha kwangu mimi. Mwambie tunatofautiana, na utofauti wetu ndio unaotufanya tuwe pamoja. Mimi nakuhitaji wewe na wewe unanihitaji mimi. Huo utofauti huo ndio unaotufanya tuwe pamoja. Yaani kuna kitu wewe huna, mimi ninacho. Mimi nimepewa karama ya unabii, kuponya, kubariki. Mungu amenichagua hivyo, amenibadilisha hivyo. Lakini nakuhitaji wewe mwenye pesa ili kusapoti karama iendelee. Kwa hiyo mimi nikiinuka nikawa na wivu, anajiona ana hela, anajiona ana hela, yani hata niheshimu, ana mimi nitamwacha. Anajiona ana hela, na matatizo. Na nini? Na matatizo, natakiwa nikuombee. Niwe close na wewe muda unapopatikana. Alafu ujue uwezo wako wa fedha ulionao unahitajika katika kazi ya Mungu ili kuifanya karama yangu izidi kukua. Mimi ninapokuwa na wewe unakuwa vile vile. Mimi nikishika mic nikaanza kuimba wote mnacheka. Nashukuru Mungu leo nimesaidiwa sana fundi mitambo kuanza kuninyosha nyoshea. Nilikuwa namuona ananyosha nyoshea nani mic na nini na sauti, anapambana angalau iende na vyombo sawa sawa. Na mimi nikaa najitahidi, lakini ndio hivyo. Kwa sababu hilo eneo sio la kwangu. Muda unapofika na waachia wenye eneo lao wanajimwamba fai madhabahuni. Na mimi muda wangu ukifika unasema muda wa prophet kujimwamba fai ume. Hatufanani. Uwe hai. Uwe hai. Sasa wana wa Kaini hawa, hizi roho wanazo za kuua, za wivu. Amen. Amen. Kwa nini utoe mimba? Huyu mtoto unayemuua unajua Mungu alimwandaa kwa nani? Kuliko kutoa mimba bora uilee tu, hata kama imeingia kwa bahati mbaya, kwa makosa, ilee. Awe ni mkeo sio mkeo, ilee hiyo mimba. Hakuna kosa lisilosameheka. Utasamehewa tu. Watu wanashika mimba, wana wengine wanapeleka chooni. Anakwenda kumtoa mtoto chooni. Unafanya dhambi nyingi zaidi. Alama gani ulionayo? Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Alama ya pili au tabia ya pili ya wana wa Kaini, hawatoi sadaka bora kwa Bwana. Hawatoi sadaka bora kwa Bwana.
Jichunguze mwenyewe katika hizo alama. Hawatoi sadaka bora kwa Bwana. Kumbuka uuaji Kaini alikuwa nao, na sadaka yake unaifahamu alitoa ya aina gani. Hawatoi sadaka bora kwa Bwana. Akijitahidi sana sadaka yake 100,000, lakini ana uwezo wa kutoa 500,000, wa kutoa milioni, wa kutoa milioni 10, wa kutoa hata milioni 200. Uwezo anao. Uwezo anao. Tumeshawaona hapo, wametufundisha wengine hapa kutoka nchi nyingine, walikuja hapa. Unajua kwamba huyu ni mwana wa nani. Sio kwamba hampo, mpo. Mpo. Huyu mtu ni kama alikuwa anawaambia kwamba mimi ni uzao wa Abel. Unahitaji kutoa sadaka bora ili kujitofautisha kizazi chako. Wana wa Kaini huwa hawawezi kutoa sadaka bora kwa kuendelea. Akitoa leo, ikiwezekana anataka atambulike kwamba alitoa. Akitoa leo kama ni cheki au ni sadaka kutosha, anaifuatilia. Halo, naongea na mhasibu wa kanisa, sadaka yangu uliona? Prophet alishaiona, alishaiambia ukweli, Hebu nikumbushe ilikuwa kiasi gani? Kama kweli kiasi gani, anataka kuthibitisha ulitoa kwa wanadamu, kwa Mungu. Sadaka ni sawasawa na mbegu. Unapoenda shamba kupanda mbegu, ili yote vizuri imee vizuri, unatakiwa uisahau, ikae kule chini ioze, alafu ianze kumea. Lakini unakwenda asubuhi, nimeipanda jana, unaanza kuifukua na mguu. Hebu nione imeanza bado. Bado kidogo, unarudishia tena. Unaondoka tena, unaenda unapumzika, alafu kesho unaamka tena. Hivi imeanza bado? Hii mbegu itakuja kuota? Itaota? Haiwezi, umeidisturb. Unaidisturb mbegu, haiwezi kuota. Ukitoa leo unasahau, umepanda, unapanda unasahau, unasubiri imee uvune. Amen. So ufuatilie. Usifuatilie. Iache. Mungu anajua jinsi ya kuikuza hiyo mbegu kwenye ardhi yake. Anajua jinsi ya kuikuza hiyo mbegu. Dada nani? Mbona nilikupa kitenge ukivaa hujakipenda? Ushanipa kitenge dada. Sasa unakifuatilia cha nini? Jamani, nilimpa waksi. Lakini naona wiki ya kwanza, ya pili havai. Sijui hajakipenda. Ulishampa. Na umempa kama umetoa kama kwa Bwana. Wewe acha, usifuatilie. Akivaa unaanza, wa kitenge changu kile. Kitenge changu kile. Yaani unaonaje kilivyompendeza? Na anamkweza na mwenzake, unaonaje kilivyompendeza? Thawabu yako umeshaipata. Unapompa mtu kitu, umetoa sadaka. Sadaka ni kitu chochote ambacho mtu anatoa kwa wanadamu au mbele za Mungu. Sadaka inaweza ikawa fedha, inaweza ikawa nguo, inaweza ikawa shamba, inaweza ikawa nyumba, inaweza ikawa gari, ni sadaka. Lakini umenipa gari alafu naendesha Land Cruiser ile, mimi yule. Twende twende twende, tutembee tembee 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 tembee, tutembee tutembee, tupite hapa, tupite mtaa huu, tupite mtaa huu. Hiyo nyumba unaionaje hapo? Nyumba nzuri sana hiyo. Nimempa mimi pastor. Hivi vitu vinawaharibia baraka zenu. Vinaharibia nini? Baraka. Ukishatoa mwambie Mungu asante kwa sababu hii ni fursa umenipa mimi kubarikiwa. Utanikuza kwa wakati wako. Mimi nakushukuru tu. Full stop. Alafu sahau kama uliwahi kutoa. Mwambie Bwana nipe nafasi nyingine ya kutoa zaidi. Wana wa Kaini Huwa hawatoi sadaka bora, na wakitoa wana tabia ya kufuatilia. Halo? Halo? Muulize mwenzako, unamuelewa prophet? Tabia ya tatu, wamejaa wivu, ghadhabu, hasira na jeuri. Hiyo ndio alama ya tatu ya wana wa Kaini. Wamejaa wivu. This is spirit, hii ni roho. Wamejaa wivu, ghadhabu, hasira na jeuri. Kizazi cha Kaini kina wivu. Kina wivu. Akitokea mtu kapita hapa kapendeza, utasema hebu mwangalie yule. Anajidai. Anajidai, alafu unaonaje? Yaani shape yake wala na nguo anayovaa haimpendezi. Shape yake wala haimpendezi, unaonaje? Na mimi namuona tu. Alafu mimi nikitoka sipendi hata kumsalimia. Uroho gani ulionayo? Itokee huyu mtu amechelewa kufika kwenye ibada na anaongozwa, anapitwa hapa, anapita na kokoko zake ka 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 ka, lione linatusumbua tu. Najifanya yeye ndo lilembo kuliko wengine. Wivu wa nini? Kama amepita kapendeza, si ufurahi moyoni kama kweli ni mtoto wa Mungu? Waambie wao dada kapendeza. Na ibada ikiisha mfuate, mwambie dada, naomba nikukumbatie. Yaani umependeza kweli kweli. Lakini kuna alama inayokutofautisha na wengine. Na ukiona anasalimiwa na watu wengi, basi ndio unazidi kukereka ndani, uchungu unazidi ndani, na ndio unatamani kama vile siku moja ikiwezekana umwagie tindikali. Analingia nini kwani? Uso nini? Sikiliza, vyovyote iwavyo, tunatofautiana sana katika muonekano. Tunatofautiana katika muonekano, katika uzuri wetu, tuko tofauti. Wewe jikubali vile ulivyo, alafu jitafutie mavazi yatakayokupendeza vile. Sasa maandiko yanamtaja Sara alikuwa mzuri wa sura. Mzuri wa sura. Yanamtaja maandiko pia Daudi alikuwa mzuri wa umbo, mwekundu. Ukishaona mwili wako huku kama umepigwa pasi, basi ujue kuna nguo ya kuvaa itakayokupendezea na pasi yako ya huku. Na kama umepigwa pasi, hata ukijibinua ukakaa hivi, pasi haitoki. Ile pasi iko vile. Yaani tena ukivaa nguo ndio sijui ufanye hivi, yani ndio kabisa haya anasema ehe, chura anajaribu kusimamia miguu. Kuna sura zingine Mungu ametuumba ndoto wake, lakini hata uzipige deki vipi hazikubali. Badilisha sabuni zote unazojua wewe, za magadi, za parachichi, hazikubali. Hazifanya nini? Hazikubali. Sasa usilazimishe kujitoa manundu na maupele yasiyokuwa sababu kwenye. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya sura yangu hii. Alafu wewe hujui, yani kuna watu wakiitazama wanabarikiwa nayo.
Kuna wengine wakikuona ulivyo na sura yako, yani wanafurahi. Sasa wewe unataka uvae sura ya Neema wakati wewe ni Mwamtumu. Sijamaanisha Mwamtumu na sura mbaya. Uwe hai. Uwe hai. The same na wanaume pia. Kuna watu wanapenda vitambi vikubwa. Yaani ukitokea hivi wanasema naam, mwanaume katokea, baba ametokea. Unaona? Na kuna wengine wanapenda flat screen. Flat screen. Yaani ukitokea ni te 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 te. Yaani kama ujala siku tano. Alafu wanasema amependeza, amenyoka vizuri kweli. Yaani akivaa na tai inalala hapa. Mwingine anasema yani kwa kweli kamwili yake mimi ndio niolewe na huyu, atanifia kitandani huyu. Uwe hai. Ngoja nikupe my own experience. My own experience. Siku moja mama akawa ananiambia hivi, ukiongezeka hilo tumbo sikupikii chakula. Kamuuliza kwa nini? Anasema mimi napenda yani tumbo lako libaki hivyo, yani sio limekuzidi sana, sio nini. Kwa hiyo kukawa na kazi. Kwa hiyo kukawa na kazi, nikitoa kwenye ratiba ya mfungo ile wiki nzima anakaangiza kitimoto ya mafuta tu, kwa sababu analea kitu cha kwake anachokitaka. My own experience. Unaelewa vizuri, lakini jikubali vile. Hauwezi kuwapendeza watu wote hapa duniani kwa mwili wako huo. Hivyo hivyo ulivyo, Mungu anakupenda. Hivyo hivyo ulivyo, malaika wa Bwana wanakufurahia. Ikiwa Mungu anakupenda, malaika wanakufurahia, inatosha. Inatosha. Hayo mengine yatakayoinuka yanatupa picha kujua wewe ni kizazi cha nani. Uwe hai. Uwe hai. Wana wa Kaini wana wivu, wana ghadhabu, wana hasira, wana jeuri. Akijawa hasira hatuliziki, midomo inacheza, inatetemeka. Mkikaa kwenye kikao, hata umtulize vipi, atasema nimeshakwazika. Nasema nimeshakwazika. Baba, basi tuombe rehema Bwana. Ombeni wenyewe rehema. Ombeni wenyewe rehema. Elewa hapa tunadili na mtu mwingine. Tunadili na uzao mwingine. Wana wa Kaini, hasira zao, uchungu wao si ule wa kibibilia ambao unasema muwe na hasira lakini msitende dhambi, jua lisichwe na bado hasira zenu zingali kifuani mwenu. Yeye jua linakuchwa anazo, asubuhi yake anazo, wiki anazo, mwezi anazo, na akimwona mtu anasema huyu sitakuja nimsalimie, sitakaa nikae naye meza moja, huyu hapana, alichonifanyia haiwezekani. Usipate shida mtu kama huyo, elewa ni kizazi cha nani?